Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, MKE wa BABALEVO. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe, na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumwongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi. Lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi. Lakini pia nina ushauri kwa familia la baadhi ya wapenzi. Kama una mpenzi wako, mume wako, mnapendana, please naombeni msikilizaneni. Naombeni msiwe mnasikiliza ushauri wa watu wa nje, kwa sababu hao watu wa nje wanaokushauri wewe, wao wana familia zao, wapo kwenye ndoa zao, wapo kwenye mahusiano yao, wanafurahi, wanakushauri wewe vitu ambavyo sio vizuri. Baadaye unaenda kutoka kama hivi mimi unaanza kujutia. So naombeni mfokasi na familia zenu, mtulie na familia zenu, kidogo mnachokipata mrizike na familia zenu. Kwa kusema haya, naomba sana, naomba sana ili likawe funzo kwa watu wengine wote. Lakini habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, MKE wa BABALEVO. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe, na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumwongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi. Lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi. Lakini pia nina ushauri kwa familia la baadhi ya wapenzi. Kama una mpenzi wako, mume wako, mnapendana, please naombeni msikilizaneni. Naombeni msiwe mnasikiliza ushauri wa watu wa nje, kwa sababu hao watu wa nje wanaokushauri wewe, wao wana familia zao, wapo kwenye ndoa zao, wapo kwenye mahusiano yao, wanafurahi, wanakushauri wewe vitu ambavyo sio vizuri. Baadaye unaenda kutoka kama hivi mimi unaanza kujutia. So naombeni mfokasi na familia zenu, mtulie na familia zenu, kidogo mnachokipata mrizike na familia zenu. Kwa kusema haya, naomba sana, naomba sana ili likawe funzo kwa watu wengine wote. Lakini habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, MKE wa BABALEVO. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe, na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ni ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumwongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi. Lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi. Lakini pia nina ushauri kwa familia la baadhi ya wapenzi. Kama una mpenzi wako, mume wako, mnapendana, please naombeni msikilizaneni. Naombeni msiwe mnasikiliza ushauri wa watu wa nje, kwa sababu hao watu wa nje wanaokushauri wewe, wao wana familia zao, wapo kwenye ndoa zao, wapo kwenye mahusiano yao, wanafurahi, wanakushauri wewe vitu ambavyo sio vizuri. Baadaye unaenda kutoka kama hivi mimi unaanza kujutia. So naombeni mfokasi na familia zenu, mtulie na familia zenu, kidogo mnachokipata mrizike na familia zenu. Kwa kusema haya, naomba sana, naomba sana ili likawe funzo kwa watu wengine wote, lakini